Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hey, mambo yameshaanza kuharibika, familia za watu zimeshaanza kubomoka.
Mambo ni moto. Lakini kuna vitu vingine unaona kabisa hivi kama mtu kweli mwenye roho na moyo, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kuna mtu hapa lazima mind. Yaani kuna video za jana ambao walikuwa watu wanacheza kiasi kwamba akirudi nyumbani anasema kwa hiyo na wewe ulikuwa umejiachia, si ndio hivyo? Baada ya hapo ilikuwaje? Mambo ni mengi sana kwa kweli.
Bwana, kuna video ambayo inaonekana watu wengi sana wametokea kuiona, ni ile ya Lukamba akicheza na GIGYMONEY.
Sawa?
Tulisema hatutawawekea kwa sababu video ni hatari sana hiyo.
Ni hatarishi.
Ni hatarishi. Kwa hiyo sasa ile video bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mke wa Lukamba kamaindi, jinsi ambavyo Lukamba alikuwa anacheza na GIGYMONEY, jinsi ambavyo Lukamba alikuwa anacheza na GIGYMONEY, na wote wanaonekana design kama walikuwa wampiga kitu kidogo.
Sawa? Okay. Sawa? Kama alikuwa pia kitu kidogo, wako maji.
Yeah. Kwa hiyo sasa Cecy ambaye ni mke wa Lukamba kama ni follow Lukamba, na Lukamba naye akaona isiyo shida, na yeye kajibu mapigo.
Naka unfollow. Hata sometime unajua hawa issue za unfollow hizi hata naonaga hata sio kesi. Rayvanny na Paula walijia unfollow, lakini mwisho wa siku wakarudiana tena, tena wakaja unfollow, tena wakarudiana. Kwa hiyo huenda na wao pia kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea, sema ngoja tuje unfollow tuone, tuwapoteze watu. Huenda wanaweza kuwa wale wamezinguana au ni kutafuta tu kuongelewa zaidi. Huwezi jua ndugu yangu, haya mambo mengi sana. Kwa hiyo amemind, lakini kiukweli kiuhalisia, hata kama ni wewe, hata kama pia ni mpenzi wake na Gigi, kwa situation ile lazima kidogo ujisikie vibaya. Yaani unajua kikubwa mtu anakuja kulia ni anaanza kumia, anaweza kawa anasema kwamba unanishusha thamani yangu. Yaani unacheza vile na mwanamke, alafu na baadaye kesho mimi nipo na wewe tena. Yaani inaonekana thamani yangu iko wapi? Kwa sometimes inabidi mwanamke anasema kwamba jiheshimu basi. Huenda kicho ndo kinapelekea mambo kama hayo, wanapigana chini.
Kweli.